Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu wa Kiislamu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya na uzima. Rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na Waislamu wote duniani wanaokubaliana na mfumo wa Mtume. Ndugu zangu, naomba fursa yenu mniazime masikio niseme kidogo. Sisi kama Waislamu tuna mfumo wetu na utaratibu wetu, na kiongozi wetu ni Mtume, na Mtume hayupo, wako mashehe. Kwanza nianze kutoa tangazo la mkutano wetu utakaofanyika. Debate hii itafanyika siku ya tarehe 18. Siku ya tarehe 18 ni sawa na siku ya Jumamosi, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Huo ni muda ambao utafanyika mkutano wetu, na utarushwa live na YouTube zifuatazo. Kuna Oba TV YouTube itakuwa live siku hiyo. Aden Link itakuwa live siku hiyo YouTube hiyo. Kishki TV itakuwa live siku hiyo. Sheikh Mwaipopo TV itakuwa live siku hiyo. Mkutano huu mgeni wa heshima ni Sheikh Nuruddin Kishki ambaye ni kiongozi wa Islamic Foundation. Islamic Foundation. Kwanza nichukue fursa kumshukuru sana Nuruddin Kishki. Napenda niseme hili leo kwa uwazi na kwa upana. Tumekuwa tukihangaika sana kuomba michango. Wengine wanatuzihaki, wanahisi kwamba tunaomba sadaka tukali. Na katika vitu ambavyo Waislamu vimetukwamishia dini ni husda. Na leo nataka nifungue kifua changu na naomba mnisikilize. Sababu tumeshamaliza, kuna mtu mmoja amejitolea tu. Na simtaji, namuweka akiba, nitamzungumza siku ikifika. Na hiyo siku haiko mbali, nitamtaja jina. Hakutoa ajulikane wala kujipendekeza, kafanya kwa ajili ya Mungu. Na nikiwatajia watu watashangaa, huyu wallahi billahi tallahi katoa milioni 5 tukalipe kila kitu. Kwa hiyo tumepata ukumbi, tumepata vyombo vya kutangazia dini, lakini kuna watu mnamiliki mabilioni, matrilioni, mnamiliki madola, maliale, mashilingi, lakini kwa roho mbaya, labda mtu anachagua wa kumpa. Dini haichagui wa kumpa, madamu ni Muislamu na amesimama katika haki. Wewe umtaki, Mungu anamtaka. Toa umpe kwa ajili ya Mungu. Na kama mtume angeendesha dini kwa ujahilia kama tulionao baadhi ya Waislamu, hii dini isingefika. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi kumshukuru aliyefanya hili. Na vile vile sitaki kwenda mbali. Leo nataka nizungumzie yale tuliyokutana nayo jana na tuliyosema jana. Jana nilikwenda kwenye ofisi ya Sheikh Nuruddin Kishki. Iko pale Temeke. Ni ofisi kweli kweli, na nimeona mengi na ni haki niyasifie na niyazungumze. Na nayasema kwa sababu Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, enyi mlioamini, ni sisi Waislamu, sio Wakristo. Mcheni Mwenyezi Mungu. Kumcha Mungu sijui mnajua maana yake ndugu zangu Waislamu. Wengine tukisema mcheni Mungu anafikiri kusali ndio cha Mungu. Kusali sio cha Mungu. Na ndio maana mtu anaweza kasali kwa anazini, anasali ana vimada, anasali muongo tapeli, anasali mwizi mchawi. Sasa Mungu kusali ni lazima. Watu wasifikiri kusali ni privilege. Kusali ni lazima. Ukitaka unasali, usitake unasali. Na Mungu amesema katika Qur'ani sura Bakara sura ya pili ya 177. Mungu akasema sio wema kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali, sio wema. Kwa Muislamu asije akaona anasali akaona sasa nimeshaamini, huu ndio wema. Sio wema. Sala ni ile inamzuia mtu na mabaya. Na ili ujijue kwamba unasali, ndio maana Mungu akasema enyi mlioamini. Na katika Qur'ani surati Mu'minuna sura 23 aya ya kwanza Mungu akasema wamefaulu waumini wa kweli. Angalia, Mungu asemi Waislamu tu, waumini wamefaulu wanaosali sala zao kwa kunyenyekea, yani ni wanyenyekevu. Sio unyenyekevu anakusudia Mungu ni kusimama katika sala na kuona ushu wake, ni kusimama katika sala na unyenyekevu wa moyo. Ina maana kila analotaka Mungu unafanya, analokataza Mungu na mtume unaacha.
Ndio ucha Mungu wa Bwana, mnapata shida bure. Sasa Mungu anasema wanaosali sala zao kwa kunyenyekea kisha wakajiepusha na mambo ya kipuuzi. Yaani mambo ya ovyo ovyo mkaacha, mara mfuasi wa Simba, mara mfuasi wa Yanga, mara mfuasi wa Azam. Ukiambiwa mambo ya ovyo wewe unafadhili na mambo ya kipuuzi wakayaacha. Wakaizingatia nguzo ya zaka. Wakawa wanatoa zaka, ni kutoa kile alichokuamrisha Mwenyezi Mungu katika mali yako, unatoa kuwapa maskini. Na wakalinda tupu zao zikawa kwa ajili ya wake zao. Sasa wewe unasali ya uzini, sala yenyewe ya ujanja ujanja, badala ya tano unasali tatu au mbili, adhuhuri, alasiri na magharibi, isha hakuna. Naendelea, naomba mnielewe vizuri leo, kwa sababu Waislamu wengi hupenda kusifiwa pasipohitaji kusifiwa. Tusifiane kwa haki. Sasa Mungu, kusali sio wema. Sasa Mungu anadili na wacha Mungu anasema, kwanza Uislamu ni dini ya maumbile kwa kauli ya Mtume, na Mungu mwenyewe amethibitisha hili, kauli ya Mungu na Mtume akathibitisha. Mungu ametuumba watu wote ni Waislamu wote. 30-30 Qur'ani zinaeleza uelekeze uso wako katika dini iliyokuwa sawa sawa, dini hii ya Kiislamu ndio dini Mungu kawaambia watu wote. Watu wote wameumbwa Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watu wote wameumbwa ni Waislamu, ila wazazi wake wawili tu, wazazi wake wawili, mama na baba, umbadilisha kuwa Mnaswara au Myahudi. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya maumbile mabwana. Usije ukajiona wewe kuwa Muislamu ukajipa nafasi kwamba tayari utekeleze sasa na utaka Mungu. Sasa Mungu anasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza tumche Mungu. Tumeamini, sasa tumche Mungu. Tumeamini kwamba Mungu yuko, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, tumeamini. Sasa Mungu ametoka, kama kweli tumeamini, tumche Mungu. Sasa kumcha Mungu hapa ndio kwenye ngoma, ndio kwenye shida. Ni kufanya yote anayotaka Mungu na kuacha yote aliyokataza Mungu. Hapa ni pazito. Mcheni Mwenyezi Mungu na muwe wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Mna demonstrate, yani mko katika examples, yani mnakuwa na vitendo vya Kiislamu. Sio Uislamu wa maneno au Uislamu wa kanzu. Kanzu ni vazi la sunna, kilemba ni sunna, ndevu ni sunna, tena sunna yenye nguvu. Mwanaume anakwenda kunyoa ndevu kinabaki cheupe kama balbu. Wanaume wako uko wapi? Ndevu ni sunna, hakuna anayepiga. Sasa Mungu anasema tuwe wa kweli. Sasa bwana, eh? Sasa ukweli ndio nataka niuseme hapa. Mimi huwa sipewi rushwa ya maneno. Hata rushwa ya pesa mimi ukinipa nitakubomoa tu. Mimi nimenyoka, yani ndio nimeumbwa hivyo na ndio asili yangu iko hivyo. Labda na nieleze tu, usipate shida. Hata kabla sijakuwa Muislamu, mimi asili yangu ndio hivyo nilivyo. Asili yangu ni ukweli. Huwa sipendi kupinda pinda kona, nimenyoka. Na ukweli baada ya kusilimu nikagundua ndiyo dini. Na Waislamu wengi tunafeli kwa sababu sio wa kweli. Hakuna mtume aliyekuwa muongo. Uongo ni suna ya nani? Sasa nirudi, jana nimekwenda kwa Sheikh Nuruddin Hussein, Nuruddin Kishki. Sheikh Nuruddin Kishki akanipokea vizuri sana, nikamfariji, nikampongeza kwa kupata masters degree yake ya dini. Mtu mmoja akacomment akasema, nyinyi ni machawa, ina maana mimi ni chawa. Subhanallah. Yaani kile kitendo yeye kimemuuzi, kimemkela. Ndio nataka nifafanue hii mada leo. Waislamu, Uislamu unatutaka tuwapende watu kwa ajili ya Mungu, tuwachukie watu kwa ajili ya Mungu. Tuwapende watu kwa ajili ya Mungu. Na kwa nini watu wabaya wanapongezana kwa ubaya wao? Na watu wema lazima tupongezane kwa wema wetu. Na haya nayasema sikutumwa, kwa sababu akili zetu zimekaa kimaslahi. Ukisema pale yule mtu sisi wengine tumenyoka. Waislamu, taasisi ya Al-Hikma inayoongozwa na Sheikh Nuruddin Kishki, ikiwa inaongozwa na kaka yake Sharifu Abdul Kadiri, wallahi nakuapieni kwa mambo niliona, wale watu ni wacha Mungu. Sisemi peponi, pepo ni baina yao na Mungu. Siwezi kusema wanaenda peponi, pepo ni baina yao na Mungu, na tunawaombee, tuwaombee mwisho mwema. Hawa watu dini wanajua na ni wacha Mungu kweli kweli, na wanamcha Mungu.
Na ndio maana mnaona mafanikio makubwa wameyapata. La pili niloligundua kwao, wa kweli na waaminifu na waadilifu, kitu ambacho ni mtihani kwa mashehe wengi nchini. Waislamu wengi tunafeli kwenye nafasi hii. Ukipewa milioni 200 hiyo kajenge msikiti, unajenga msikiti wa milioni 20. Wenzetu hawako hivyo, wanajenga, wanafanya maendeleo makubwa sana sana. Wallahi mimi nazijua taasisi nyingi za Ansari, taasisi za Waislamu wa Maulidi, taasisi nyingi za dini, najua nyingi za Salafi, nyingi. Kwa taasisi zote ninazozijua kwa Tanzania nzima, taasisi ya Sheikh Nurdin Kishki, taasisi ya Sharifu Abdul Qadir ni taasisi inaweza kuwa ya kwanza kwa Tanzania. Jana baada ya kumaliza na Sheikh Kishki akaniomba kaka, akasema mleteni kwa Mwaipopo. Wallahi, kwanza nataka niwaambieni hawa watu ni masharifu. Sio sharifu wa jina, sharifu wa sa generation ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeona kwa jicho langu la yaqini, na wallahi wa billahi wa tallahi, kama anasema uongo mimi, Mwenyezi Mungu niangamize, uniharamishie pepo. Na sitosema uongo kwa hili. Sharifu Abdul Qadir ni sharifu wa kweli, sio sharifu wa magumbashi. Hata Kishki, ila wapende tu wengine kujitukuza. Jambo la kwanza nimeshangaa, yule bwana kaka yake Kishki ameniita. Kwanza aliniombea dua kubwa sana. Kanisomea aya nzito za Qur'an. Hebu tuwekee kipande kidogo hicho cha picha ya mnato tu. Ehe. Nafikiri mnakiona hicho kipande. Hapo aliniambia Sheikh, kaa kwenye kiti, mimi sina pesa, sina chakula, nakupa chakula cha roho. Wallahi alipaka na anaijua dini, habatishi wala hafanyi kazi ya Mungu kwa njaa. Kwanza ni rangi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisemi kwamba rangi ya Mtume ndio atakwenda peponi, hata Abu Jahali alikuwa ni rangi ya Mtume. Lakini sasa ni rangi ya Mtume na ni generation ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo ambalo nimeshangaa, watu wengi tunafanya dua ili tupate pesa. Wengi. Yule bwana anaombea dua watu. Kwanza kumuona ni kazi. Watu wote wameshangaa jana. Kwa sababu yuko sio kwanza kazi kwamba ana kiburi, yuko busy, busy. Yuko busy. Jana nimemkuta ana wanafunzi. Kila siku ananiambia na wanafunzi wangu. Karibuni wanafunzi 30 wako. Na kila mwanafunzi ana msikiti aliyoujenga yeye. Sio kajenga yeye, kaenda kati wafadhili. Kuna watu wakiombewa dua wanafanikiwa, nikupe namba ya Allah. Kajenge msikiti sehemu fulani, anajenga. Wewe utakuwa imamu wangu mwanafunzi pale. Hata uende na milioni 300 akuombee dua, wallahi nakwambia Allah, shekhe, fanya tu hivi kazi ya Mungu. Sisemi kwamba hahitaji mahitaji ya kibinadamu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tusiwasifu watu wa dini nyingine, tukaacha viongozi waadilifu wa dini yetu. Angalau hatuna cha kuwapa hata dua, hata kuwapongeza kwamba kazi mnayofanya ni njema, tushindwe. Itakuwa ni roho mbaya namna gani? Uadilifu ni nani anayeweza? Watu wote mnaona YouTube zote zimeenea uganga na dua, na watu wanaomba dua kwa kutaka pesa. Huyu mtu anafanya dua bure. Mimi mwenyewe nafanya dua hapa, nafanya dua na nawauzia watu mafuta haya ya zeituni, na ni mafuta ambayo ni tiba mjarabu kwa 100%. Haya hapa watu ni mambo ya sihiri. Yeye hauzi mafuta, ni dua tu. Dawa anakuandikia kanunue hiki, kanunue hiki, uchanganye. Labda akikupa dawa yake ndio atakuchaji. Labda, nimesema labda, sina uhakika. Sasa naanzia hapo kwa hawa watu ni watu wema na ni watu wacha Mungu. Wanafunzi wanaokuja kwake, kwanza pale pale Sheikh Nurdin Kishki na kakake Sharifu Abdul Qadir wana jengo kubwa sana lile jengo. Tumekabidhi ghorofa 5 kwenda juu. Kuna wanafunzi tu. Na wale wanafunzi wanasoma dini, sio secular, dini mpaka kiwango cha form 6, yani thanawi. Wana kila kitu ni bure, kusoma bure kabisa, hakuna malipo hata shilingi. Hivi ni nani anaweza kufanya kazi ya Uislamu? Tuzungumze tu kweli. Kumbe nikagundua kumbe ndio maana watu wanakupiga vita. Umefunga milango ya watu. Subhanallah. Leo Waislamu watu kama ni watu wa kuwachukia. Acha hilo. Huyu bwana nimeona mambo mengi, wacha niyaseme. Ana shule mbili kwanza. Ana nasal, ana sekondari, ana primary.
Ana boarding secondary iko Kigamboni. Na hii inachukua dhamana. Na Mungu nisaidie kama nasema uongo. Mtoto wako akimaliza sekondari ya Kishki au primary au nursery, mtoto yule anatoka ameiva katika maadili ya dini na maadili ya kidunia. Anatoka kaiva kila kitu. Shule nyingi hapa watu wengi zinawashinda. Mimi watoto wangu wamesoma mashule ya kidini na wamesoma, lakini kila siku ni migogoro na lawama. Walimu hawalipwi kwa wakati na nini. Shule ya Kishki paka walimu wana bima. Mwalimu ana bima ya kutibia hospitali yoyote kwa Tanzania. Bima kubwa. Sio mtu akuweza kumwangalia kwa macho mawili. Bado acha hapo mabwana, misikiti tu, kuna msikiti anajenga pale Temeke. Ramadhani hii unaona utasaliwa. Ule msikiti na msikiti wa Kitumbeni ni sawa sawa. Sasa mtu atasema kwani amejenga yeye? Uaminifu wake. Kwa nini wengine wameshindwa kujenga yeye anaaminiwa? Kwa nini wengine hawajengi yeye kaaminiwa na anafanikiwa? Ina maana ni mtu mkweli. Hata mtu akipeleka amana kwao inafanya kazi ile inayohitajika. Wengine wanashindwa. Wengine wanashindwa. Anapewa bilioni 500 hii kajenga msikiti, anaweka, anajengea vimada nyumba tatu nje, anazini kwa hela ya Mungu. Hela ya Mungu kapewa, anasema tunajenga msikiti bilioni 1, anaenda kujenga nyumba yake ya kukaa, anajengea vimada nyumba mbili, anastarehe, anazini kwa sadaka ya Waislamu. Sisemi ni nani, natoa mfano wako watu na mchezo huu. Nyingine anajenga vibanda vyake, anazima na simu. Na niliwahi kuambiwa na Muislamu mmoja yuko Omani, akaniambia Mwaipopo, ni mtihani. Kuna Waislamu fulani kanitajia wako kwa fulani, sitaki kutaja, walisema wanahitaji kujenga msikiti, tumekubali, tumewatumia pesa ya kujenga misikiti miwili na madrasa mbili, na wao ndio walimu wa madrasa, na tutawalipa kila mwezi $300 kwa sababu wana watoto na familia. $300 ni karibuni milioni 8 ya Tanzania, laki 8 ya Tanzania, sorry, laki karibuni 8. Umeona bwana? Au laki 7. Wale watu ile pesa yote wamejenga nyumba zao, misikiti hawakujenga, wakazima na simu. Sasa nani atawaangalia tena watu kama hao? Lakini hao wenzetu kina Kishki wanafanya, lazima tuwasifu, lazima, hatuna cha kuwapa, angalau kuombea Mungu hawa watu ni Waislamu, si watu wa kupiga vita hawa. Mtakuwa mnapiga vita dini. Wallahi kanipeleka kwenye hospitali anajenga Kishki, anatutoa tongo tongo machoni Waislamu. Hatuna hospitali nchi hii, mataasisi makubwa ya dini yanakula mali za Waislamu kwa pupa. Hata Mwenyezi Mungu hamuogopi. Kishki anajenga hospitali kwenda juu ghorofa 10, hospitali kubwa, big hospital. Inaweza kuwa na madaktari bingwa, itakuwa na mageneral doctor, itakuwa na manesi wazuri, itakuwa na wauguzi wa kutosha, itakuwa na vifaa ma x-ray, ma ultrasound, CT scan, kila kitu, everything. Ghorofa 10 kwenda juu brother. Itakuwa na mochwari, itakuwa inalaza wana wako wanajifungua, tena inatibu watu wote, Waislamu, Wakristo, wapagani, yoyote mtu anaenda anatibiwa, madamu ni binadamu anatibiwa, hawamnyanyapai mtu maskini ya Mungu. Sasa nikuulizeni hivi, hata kama sio za kwake za mfukoni anapewa na wahisani ni sawa, hata serikali inapewa na wahisani pesa. Rais Samia anapokwenda nje anaenda kuomba hela kwa wahisani wanampa. Lakini kwa nini wanampa kila wakati Rais Samia? Kwa sababu akija zinafanya kazi inayotakikana ya wananchi. Ingekuwa anafikishia Samia Suluhu hiyo pesa wananchi hapa, anakwenda kwa Kizimkazi anajenga majumba ya kustarehe yeye na familia yake. Wazungu hawakupi hela. Huo nakupeni mfano. Sasa Shainuddin Kishki na kaka yake Sharifu Abdulkadir wanafanya watu wanaona, matajiri wanaona, wanaona hii ni sehemu salama ya kwenda kutoa amana yetu, itahudumia Waislamu. Sasa nikuulizeni, hiyo ghorofa 10 anajenga, lakini sasa hivi hajafika amesha ghorofa 4, anasema watafanya haraka haraka huduma ianze. Sasa hizo ghorofa 10 zinazopanda juu, mfano angefanya hilo jumba jengo likawa hoteli yake, hiyo hoteli ikawa na vyumba 100 tu kwenye hizo ghorofa 10, vyumba 100, kila chumba watu wasilipe hela nyingi, wala 100,000 isifike wala 200,000. Aweke hoteli nzuri high standard. Na kakake ni mtu wa dua kwelikweli.
Akikufanyia dua mambo yako mashallah. Aya, wanaenda wanafanya dua hapo Kishki na kaka akipiga dua kila siku watu hivi. Lakini watu wasizini kwa sababu ni hoteli ya mashehe, wala wasiingize ulevi. Lakini watu kila siku watajaa. Sio ndio wanajua madua bwana. Piga dua ya kisawasawa pale, aya za Mungu zinaanguka. Watu kila siku hivi. Awe na vyumba 100. Vyumba 100 wakilala watu kwa 50,000 kwa kila siku ikijaa ni milioni 5 kwa siku. Milioni 5 hiyo ukiifanya kwa mwezi ni bei gani? Kwa mwaka? Kwa mwaka ni bei gani? Kwa mwaka unakwenda unashusha pale unapata karibuni milioni 150 kwa mwaka. No, kwa mwezi milioni 150. Kwa mwezi mmoja ni milioni 150. Akifanya kila chumba shilingi 50,000 tu. Ndio 15 mara ngapi hiyo? Mara tatu ni 150, milioni 150 kwa mwezi. Ukipiga mara mwaka 15 mara mwaka, fanya iwe 100 tu, ile 50 milioni, watoto shule, chakula, mishahara ya wafanyakazi na mke wake nyumbani, na mambo mengi ya kustarehe tu, awe anastarehe, anabadilisha gari, nini nini, makanzu nini, milioni 50 hawezi kuimaliza tena kwa mwezi. Yeye pombe anywi. Ina maana kwa kila mwezi apeleke benki milioni 100. Mara mwaka ni bilioni 1 na milioni 200 kwa mwaka mmoja. Miaka mitano ni bei gani? Sasa anakuwa bilionea kwa muda mchache tu, lakini ameahirisha yote kwa ajili ya Mungu, kajenga uaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu, na ndio kufanikiwa kwa Kishki kuko hapo. Kwa nini haya mambo yanashindikana kwenye mataasisi makubwa? Au Waislamu wote wanajipa umudiru, wanajipa uvyeo, lakini kwa nini wanashindwa haya? Ina maana wao dunia, Tanzania nzima Kishki tu. Ni kwamba watu si wa kweli kwenye dini, bla bla nyingi. Acheni kisokolo kwinyo. Watu wakifanya kazi ya Mungu hatuna cha kuwapa, ila tuombe Mungu. Hivi kwa akili ya kawaida ile hospitali ikaisha, wewe imamu wa msikiti, wewe shekhe wa mkoa, wewe shekhe wa wilaya, wewe mhubiri Mazinge, Mwaipopo, ukaugua huna pesa ya kulipa, kwa akili ya kawaida Kishki anaweza kukwambia hatukutibu mpaka ulipe pesa. Kwa akili tu ya kawaida, au mimi nimeugua, niko hoi, natakiwa hospitali niende nikalipe labda milioni 1, nimekwenda kwa Kishki natibiwa, alafu nimechoka, nina 500,000 tu, anaweza kaniambia utoke hapa mpaka ulipe milioni 1. Hata sasa hapana bwana Mwaipopo, ni kweli ni ya dini, lakini tunakusamia 500,000 utaleta, nenda ukajisikie nyumbani. Sisemi ndio watu wajiandae kwenda kukopa matibabu, kwa sababu sisi tukishaambiwa hivyo basi ndio si ya Waislamu bwana, ya Waislamu. Madawa na uendeshaji utaendesha vipi bila kulipa? Lazima tulipe. Kitakachofanyika pale ni huruma ya kidini. Mgonjwa afokewi, mgonjwa atukanwi, yani awe Muislamu, awe Mkristo, awe mpagani, awe Yahudi, madamu ni mwana wa Adam, akiingia eneo lile la Waislamu yuko salama, mpaka na enjoy, mpaka na relax. Sasa jamani, kwani nilikuwa hospitali au nilikuwa nyumbani kwangu? Madaktari wana lugha nzuri. Kwa hiyo nimependa niliseme hili, watukufu wa Kiislamu, kuna watu hawapaswi kulanikia Mungu kwa moyo wa dhati, vitu ambavyo Waislamu wengi tumekwama hapa. Tumeshindwa kuwa waadilifu, tumeshindwa kuwa kweli, tumeshindwa kuwa waaminifu. Hivi kweli kwa akili ya kawaida, kwa akili tu ya kawaida, nimejifunza mengi sana katika muhadhara huu. Yaani nimejifunza mengi sana. Kuna wakati na walaumu baadhi ya Waislamu matajiri, lakini narudi na kwangu kwamba je, sisi tunaohitaji ni wa kweli? Ni wa kweli? Kwa ndugu zangu Waislamu, leo nimesema haya kwa lengo zuri, si kwa kumsifia mtu, sikutuma nimsifie mtu, na wala si jambo baya kumsifia mtu. Hata maswahaba wako Mtume aliwabashiria pepo kwa wema wao. Si kwamba wengine hawaendi peponi, wataenda, lakini anaangalia hawa ni high class. Akawaambia fulani peponi, fulani janna, Uthman janna, Ali janna. Sasa mimi sisemi peponi la, lakini nasema tabia za hawa watu. Alafu kubwa zaidi huwa anasema ametoka nyumba ya dini. Ni kweli.
Pale pale kwa kikao kaja mtoto wa Sheikh Sharif Abdul Kadir, ana digrii ya dini ya Madina, Saudi Arabia. Mdogo wake mwingine ana digrii ya dini. Sasa hamuoni kwamba hii ni Mungu kawajalia kwa familia njema? Kuna familia zingine watoto wanakuwa vuta bange tu, wallahi billahi. Baba yao kasoma dini lakini watoto wanamwangusha. Nini? Huyu Abdalla huyu anavuta bange kweli, bange ya Malemba, yani uko wao wote wavuta bange. Wengine kwa wao wote wezi. Wengine kwa wao wote wazinifu. Huyu mzinifu kama Malemba babu yake alikuwa hivi mzinifu kweli. Huyu naye si hana baba, baba yake alikuwa zinaa. Sasa kizazi hichi lazima ukiandae wewe mwenyewe mzazi. Kwa maana nzima ni neema ya baba yao, aliwaandaa watoto akawahusia maneno mema, wakajua kwamba dunia tunaiendea vipi, wakaisoma dini wakaielewa na wakaifata, na wanapata hapa duniani na kesho akhera watapata. Na ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukisoma dini ya Allah, ukamtumikia Allah, ukafanya anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema Mungu atatia mapenzi na mahaba kwa waja wake, watakutii watu wote. Pili, Mtume anasema ukisoma dini ya Mungu kwa yakini na ukafanya kazi ya Mungu, basi Mungu atakupa dunia na akhera ataenda atakupa. Na ukisoma dini ya Mungu ukaitafuta dunia bila kuiangalia akhera, Mtume anasema Mungu dunia atakunyima na akhera atakunyima. Kwa hiyo tutafakari sana watukufu wa Kiislamu. Tunafanya kazi ya nani? Tunayemtumikia ni nani? Ni Mungu kweli au usanii ni mwingi? Taasisi ngapi za dini zimeshindwa kuweka mahospitali? Taasisi ya Sheikh Nurdin Kishki na Sharifu Abdul Kadir hata miaka 20 haina. Miaka 20 haina. Hawana. Kuna mataasisi hapa mimi sijasilimu nayasikia. Mpaka nimesilimu, mpaka nazeekea kwenye dini. Hamna kitu. Kuna taasisi zina miaka mpaka miaka 70, zipo nchi nzima hapa. Nchi nzima ziko. Lakini hamna kitu. Fitina tuna majungu na kulogana watu wao kwa wao, kupigana vipande. Sasa dini tunaua dini wenyewe kwa mikono yetu. Misiba yote inayotupata ni matendo ya mikono yetu wenyewe. Yako mambo mengi Mwenyezi Mungu anajua, lakini anayasamehe. Tubadilike Waislamu, tunatia aibu. Sasa baya zaidi tunawachukia watu wanaofanya mambo ya kheri kama haya. Hatuwataki. Tunataka ujanja ujanja. Ujanja ujanja tu basi. Kwa ndugu zangu, mimi niwaalike kwamba tusikose kuja siku ya tarehe 18, siku ya Jumamosi, muda kuanzia saa 3 mpaka saa 12 jioni. Tutasali pale adhuhuri na alasiri tutafunga mkutano, lakini mgeni wa heshima ni Sheikh Nurdin Kishki. Atakuwa ni mgeni wa heshima atakayekuja kutoa nasaha kwa Waislamu. Msikose. Channel YouTube zitakazoruka live kwa watu wa nje mtatufaidi ni hizo. Na baada ya hapo tuna mpango wa kuandaa mkutano mwingine mkubwa sana. Huo mkutano utakuwa ni wa Afrika Mashariki. Tutaalika wahubiri wa Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Rwanda. Mungu akijalia tutaeleza tutafanyia wapi. Lakini kesho kutwa siku ya tarehe 18 Januari hii, fikeni bila kukosa. Ni mjadala wa aina yake. Mada kubwa. Je, Qur'ani ina makosa kweli? Qur'ani ina kasoro? Ina makosa? Sasa baadhi ya Wakristo wakiongozwa na Daniel Mwankemwa nafikiri watakuwepo, na wamekiri watakuwepo, na wanataka kuja kuonyesha makosa ya Qur'ani, na ni mjadala wa amani kabisa. Na niseme hatujawahi kugombana Waislamu na Wakristo, msituchonganishe. Baada ya mjadala huu watu wakitaka wanasilimu, watu wakitaka wanabatizwa. Hiyo ni hali ya mtu, lakini kila mmoja anafikisha, na hatuna ugomvi. Tutakushangaeni watu mjikulo, hakuna ugomvi. Hatutaki vita na mtu yeyote wala fitina. Waache watu wakawajadiliane dini. Tumeona hata kwa Nairobi amekuja Dr. Zakir Naik, watu wameuana, wamejaa Waislamu na Wakristo, kahubiri tena mgeni kabisa yule anahubiri kwa Kiingereza, Dr. Zakir Naik. Hivi akitoka anakwenda Zanzibar atahubiri, akitoka Zanzibar atakuwa hapa Tanzania stadium atahubiri. Mbona huko hawauani? Mbona wagombani? Kwa hiyo tuache maneno ya kuzushia watu, maneno ya uongo yasiyokuwa na mantiki yoyote. Hii ni dunia ya teknolojia, dunia ya science, dunia ya elimu, sio dunia ya jazba.
Utafungwa wewe mzee wewe kama unaleta jazba kwenye dini. Niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Channel ya Sheikh Mwaipopo itaendelea kutoa vipindi vizuri, vipindi vyenye maana na vyenye maarifa. Na kama unahitaji mafuta yetu ni zeituni pure hii. Hii chupa ni shilingi 20,000. Kwa wale wenye matatizo maradhi ya kishirikina. Hii ni zeituni, sio olive oil. Hii inatoka Middle East, Mashariki ya Kati. Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.